Ndugu yako bwana.
Nani?
Si ndugu yenu, rafiki yenu, rafiki yako si. Unajua unafiki naye?
Nani? Nani?
Alikimbiwa bwana na Zailisa, sasa hivi kwa upande wa pili.
Ah, wamwita Dula.
Dula.
Dula,
Mshikaji wako.
mshikaji wangu, Manara brother wangu, Kariakoo moja. This is my brother, na nilikuwepo juzi kwenye sherehe yao ya pete. Jambo la heri ukialikwa lazima uende, na sisi tunaomba dua Manara iwe ni mke wa mwisho wa Kiswahili kuoa, akiwa tena awe Mwarabu tunamruhusu. Huwezi kumwambia eti asioe, haiwezekani, ni mwanaume. Kwa hiyo Manara upande wa Waswahili tena hiyo ni mke wa mwisho. Sasa hivi akioa tena awe Mwarabu, akioa tena awe Pakistani, akioa tena awe mzungu, yaani aoe. Swala kuoa kwa dini ya Kiislamu lipo hilo. Na wanaambia mkiachana mwachane kwa wema. Na kama ndoa imekuwa ngumu mwache huyo mtu. Hata mwanamke naye umeruhusiwa kama una uwezo wa mahari uliolewa, lipa, mwache mwanaume bila shida yoyote. Kwa hiyo ndio makabila anapambania jambo lake na anaumia kwa sababu jambo la ndoa nalijua lilivyo, raha yake. Hakuna raha nzuri kama watu kulala mnalala watu wawili ndani.
Hivi ushakuta tukio kama lile mkuta Dula, yani mwanamke wako anakukimbia afu anaenda kwa mtu mwingine tena anataka kuolewa, anatambulishwa tena.
Yaani mwanamke wako anaukimbia afu aenda sehemu ile unaona, afu anawaka zaidi.
Ishakutokea? Leo unaona. Anawaka, anapoona gari na ndinga na Ishakupata hiyo?
Unaumia. Lazima uumie. Lazima uumie. Lazima uumie. Kwa sisi kwetu Kigoma tunakutupia jini.
Lakini hujui kukutana nayo.
Kwa sisi kwetu Kigoma tunakutupia jini. Lazima tupie jini kaka. Yaani nakuacha alafu sehemu unaenda unanona. Unapewa na gari.
Na wakati wewe unategemea akafubayo.
Liache bana. Ndio kawaida. Hata mwanamke akiwa anakuacha au mnaachana anategemea uchoke.
Uchoke, yani ukonde.
Isa anakaa China. Anaishi wapi? Ni ajabu. Sasa ukimwacha mtu afu akanona, shape ikawa naumia bana wewe.
Unaona?
Wewe unaambiwa na Wazalamu, wewe kuweza. Wewe kuwe.
Kwa hiyo hata kama uko umpendi lakini lazima uumie.
Wewe. Kwa sababu yule Zailisa yule alipokuwa na Dula na sasa hivi. Sasa hivi wa moto kaka. Si hela kaka ile.
Hivi Dula nadhani anafeli wapi?
Dula si kama sisi ndugu yangu.
Au hela.
Sijui kama sisi ndugu yangu. Unajua tena yaani kuna wanawake huwezi kuwa nao.
Na unaambia Manara ana hela nyingi kihivyo. Wewe Manara ana hela kihivyo?
Manara upande wa riski au hawezi kuwa sawa na Dula. Sio sawa na Dula. Upande wa kupumua na dunia wako sawa.
Watu wanakuambia bwana hao watoto wa kike kwa Manara wanafuata hela tu.
Sio hela tu. Manara angekuwa labda asimamishe sawa. Lakini hawapati hela tu. Kwa sababu wale sio kaka na dada wale. Na uwezo wa mke ukamtongoza tu sio hela tu. Lazima kwanza apelekewe moto na aone hiyo hela. Huwezi kupewa hela kama hujapelekewa moto.
Kwa vitu vinawezekana, muda mwingine ukiwa na hela unaweza kumchukua demu wa mshikaji kirahisi.
Ukishakuwa na hela ni rahisi kumtongoza mtu, lakini kwanza lazima umpelekee moto. Lazima umpelekee moto.
Rahisi hela kwanza, ile ionekane kwanza hela.
Na moto unachangia, yani kama una moto, yani moto unachangia, lazima kwanza appetite iende sawa. Vitu vina sensi, mambo yapo.
Hapo ndio ngome inanoga.
Utaelewa. Inanoga.
Bwana Dvoice, ingizo jipya WCB.
Naam.
Wewe ni mtu wa Wasafi, karibu sana. Bwana, wapo ambao wanazungumza kama Wasafi kwa Dvoice bado hawajalamba dume. Yaani bado hana yale makeke kama tuliona kipindi anazalishwa Harmonize, Rayvanny, kipindi anazalishwa wasanii wengine kina Mbosso, kina Zuchu. Vipi kauli za watu ambao wanazungumza?
Dvoice ni msanii wa tofauti tu na msanii yoyote. Kama jina lake Dvoice. Ni msanii ambaye ana ladha zote. Ni msanii ambaye unamweka engo yoyote. Ni msanii ambaye anakuonyesha maajabu saa yoyote. Na ndio maana leo nilikuwa naye kumpatia baraka zangu. Na kuna jambo la tarehe 27 mwezi huu Kindoro kule. Full Moon Party. Hapo Full Moon Party kutakuwa na live show ya Dvoice. Kutakuwa na sengeli ya live show Dvoice. Kutakuwa na mambo ya mwambao, sawa, mwambao wa taarabu Zanzibar hapo kwa Dvoice. Dvoice atakuwa na vitu vingi sana atafanya hapo. Na inshallah mimi Mr. China nitakuwepo hapo. Nimwangalie Dvoice. Nilikuwa namwangalia kwenye mtandao Dvoice.
Anavyoniambia wewe mnafiki tu kama wanafiki wengine.
Eh?
Na wewe kahaba tu kama kahaba wengine.
Kumbe ni wimbo, sio kama anakuambia wewe.
Iko na niumo ujue ile.
Anakuambia
Yaani ile nyimbo yake inavyoongea kama anamwambia mtu, wewe mnafiki tu kama wanafiki wengine.
kwamba
Wewe kahaba tu kama, unajua ukiwa kahaba lazima utaoa kahaba. Ukiwa umetulia utaoa mtu ambaye kafanya nini? Katulia. Kwa hiyo hakunaga kahaba anapata mtu mtulivu. Huyo Mungu mjomba wako.
Kwa kahaba.
Kahaba na wakahaba. Mtulivu na wa mtulivu.
Kwa Manara anaona
Eti mchungaji kawa
Manara na Zailisa Manara na Zailisa inakuwaje bana?
ha?
Mchungaji na mchungaji.
Sasa utaona sasa. Jambo lilipoanzia linapoishia utajua sasa kahaba hao watu waliotulia. Mbwa mimi.
Unajua umetupiga dongo hapa bwana, nimeona kama unampeleka Manara unampelekea dongo.
Kahaba na wakahaba. Nisikilize vizuri. Kahaba na wa? Kahaba na wa?
Kahaba.
Sasa kama ndugu yangu ni mtulivu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusifiwe Yesu Kristo. Saa 2 kanisani, watu wako watakuwa dole. Haleluya. Leo utampenda mtu haleluya. Sasa hiyo mtu wa kanisani utampenda mtu wa mguu mmoja juu, saa ngapi utamuona? Haiwezekani.
Kwa hiyo blaza akajichanganya.
Nani sasa?
Si blaza?
Unajua usichanganye, usitake kuingiza sehemu mbaya. Swala blaza na nani utaliona litapoishia. Mimi naongelea hapa swala la kahaba na mtu tulivu, kahaba na wakahaba. Hatari blaza. Kama sasa hivi nipo kabisa na nampenda nani, nitakuwa na nani, nitakwambia. Ila ni mimi bana nashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuko pamoja sana na hii ni kwa ajili ya yenu nyie na love iende sana kwa watu wangu wote wa Tanzania.
Bwana ndugu yangu sasa shukrani.
Mimi naishi Guangzhou. Usisite kunipigia simu yangu Tigo 13 22 2205. Hii ni namba yangu ya WhatsApp na kawaida. Utanitumia message, jielezee kabisa unataka nini, unataka kuuza nini, uza nini. Kwenye biashara hakuna mtaji mdogo. Ukiwa ni mfanyabiashara usiwe muoga muoga. Ukiwa mfanyabiashara usiige. Watu wengi sana, kila mtu anataka kuuza nywele, kila mtu anataka kuuza mafuta, usiige. Jitafute upande wako, uza. Biashara ziko nyingi sana. Na maungula fa biashara wapo Kariakoo. Na sio paka uende China. Njoo Kariakoo ununue mzigo upate hela. Kuna watu Kariakoo wanauza bidhaa hata China ni bei. Sababu gani? Kule ananunua mama container. Hawezi kuwa sawa ambao unanunua pisi. Na ndio maana ndugu zangu, mfanya biashara yote kabla hujaenda China, kwanza waone to Chicago, wako huru na Msimbazi pale floor ya 3. Waweze kukusaidia unasafiri vipi, unaenda vipi na mambo yanaenda vipi. Na kwa upendo tu wa Tanzania. Na sasa hivi naje kama habari sasa hivi habari ya mjini Haji Manara zaidi.
China kuzuri umewaka hadi ngozi imeonekana laini rafiki yangu.
Unaambiwa mkono una staili mbili. Mkono unakupapasa mkiwa ni marafiki, mkono. Lakini mkono unakupungia mkigombana. Ndio unaambiwa mtoto akijifunza kutembea kuanguka ni kawaida. Ugomvi katika mapenzi ni maradhi mama. Ni maradhi mama. Doto my brother, my friend, akili kubwa, anajua sana anachokifanya. Anatumia simu. Ogopa sana mtu ambaye anatumia simu.
Si vipi?
Yaani anarekodi mwenyewe hivi. Alafu anaenda mjini. Doto hana media. Hategemei media yoyote. Doto anaamka na habari yake aenda mjini. Kwa respect sana Doto. Na mimi ni mmoja wa mtu ambaye nilifurahi Doto na nikampa upenyo papo pita.
Kwa hiyo kusema nafasi Issa Azam alivyoenda China nafasi yake akamwachia Doto.
Nilifurahi sana. Nilifurahi sana na anajua my brother. Ilikuwa show ya kwanza na ilikuwa show ya kwanza ambayo Doto mimi nampost ilikuwa na Barnaba. Ndio ilikuwa show ya kwanza. Nadhani sikia maneno ambayo niliongea kwa Doto, video ya kwanza na Doto nafanya naye. Ilikuwa ni video ya kwanza ambayo Doto nilimbariki bila kawaida ya kubariki watu.
Kwamba kaka chukua kijiti hicho, mimi niko China sasa hivi.
Nimwambia Doto hii hapa video ilikuwa ya kwanza. Ilikuwa video ya kwanza mimi kumbariki Doto. Ilikuwa video ya kwanza mimi Doto kumbariki. Ilikuwa video ya kwanza na usikia maneno haya.
Hatari kabisa, tuko live hapa kwa mwenetu leo Barnaba. Kama hatuna
Mama kabisa. Soma sauti yake. Kama dunia ishakukubali.
Mbariki kitabu.
Haya maisha yana mano video box yalipost na mimi nilipost. Nikamwambia Doto, haya maisha yana foleni na foleni. Huu ni muda wako. Nenda.
Ha?
Mimi baraka hizo nilipewa na bibi yangu. Mtu yoyote ukimuona ana kitu fulani, mruhusu. Mawili. Usipomruhusu anaweza akakuua. Kile kitu kikaweza kikakupiga wewe ukafa kwa pressure. Ukimruhusu unampa neema. Mnaenda wote. Kwa hiyo Doto nilifurahi sana Doto. Kwanza wakati mimi nipo China, nikamwambia Doto mwisho wa mwaka huu nataka uje China. Kweli akaja China. Tuachia kwa tukafurahi, tukaongea, nikamwambia Doto kile hatuwezi kupost sababu upande mwingine mimi upande mwingine. Acha jambo liende. Kwa mimi Doto nimbariki sana, one love sana.
Watu wanasema anapunguza nguvu za Mwijaku na Baba Levo. Hapo unasema sasa hivi Doto amekuja kupunguza kasi ya Baba Levo na Mwijaku.
Kila mtu ana riski yake na kila mtu ana ukubwa wake, na tunawa respect sana vijana. Ni moja ya vijana ambao wadogo wanachipukia kwa kwenda kusifia na nembo, lakini mimi ndo baba yao. Na baba yao kwa sababu gani? Nilikuwa nawafungulia njia bila shida yoyote. Ndio maana mimi ni kazi, kwa sababu mimi ni chabi, sio chabi, nilikuwa nasaidia watu. Na hata nilipopigiwa simu na GSM nilikwenda kwake, sikuitwa ofisini, mimi nilitwa kwake na familia yake, tukawa ndani na familia yake. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa mmoja ya kijana ambaye nawasaidia vijana wenzangu, na nimekuwa ni mtu wa kwanza kuposti mambo ya cargo godown 2015 16. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Yaani kuwa ni mtu wa kutia saini. Nimekuwa mtu wa kwanza kuvaa hizo kofia zangu za hivi zile Bongo. Nasikia raha sana. Nimekuwa ni mtu wa kwanza kupata business na kuambia watu business haipostiwi picha, inapostiwa boarding pass.
Zikofia uvai tena sasa hivi.
Navaa, jana nilivaa, navaa sasa hivi sina nywele ndo maana.
Sasa hivi unalinga, unatamba.
Na nywele naamua sometimes navaa hivi ma cowboy. Yo yo. Naamua sasa hivi. Mkono uliokuwa unakupapasa kifuani leo unakupungia. Dulla Makabila, Haji Manara, Zai, Zai, Zailisa. Nyota wa mchezo, nyota wa mchezo.
Mbona kama dongo unamtia Makabila?
Yaani hiyo mkono, nisikilize vizuri.
Kama
Wewe usitaki ugomvi bana.
Sasa mkono wa Zailisa au mbili.
Mkono una staili unakupungia mkigombana, unakupapasa mkiwa ni wapenzi ndani chumbani. Ndio maana nakwambiaje? Mtoto akiwa, nisikilize. Mtoto akijifunza kutembea, kuanguka ni kawaida. Ugomvi katika mapenzi ni farazi, farazi marazi ni farazi mama. Ugomvi katika, nisikie vizuri kwanza. Sikia ngoma vizuri, afu nielewe naongea nini. Mtoto akijifunza kutembea, kuanguka ni kawaida. Ugomvi katika mapenzi ni marazi mama. Mkono uliokuwa unakupapasa kifuani leo unakupungia. Dulla Makabila, Haji Manara, Zai, Zai, Zailisa, Zai, Zailisa.
Sasa Isa.
Nyota ya mchezo. Tayari hapo, sio swali.
Wewe kidogo nakwambia. Sasa tukumaliza.
Filite matajiri. Mistaki bala baba Afrika bala.
Dula Makabila, mimi nataka kujua kitu kimoja. Dulla Makabila, Zailisa na Manara wameingiaje hapo katika mkono kupungia bai?
Yaani no maana wakati naimba naanza vizuri. Na niangalie napoanzia na namalizia.
Kwa hiyo
Nisikilize, nisikilize. Mtoto, nisikilize vizuri. Mtoto akijifunza kutembea, mtoto akijifunza kutembea, kuanguka ni kawaida. Ugomvi katika mapenzi ni marazi mama. Mkono uliokuwa unatumia kumpapasa leo unampungia. Dulla Makabila, Haji Manara, Zai, Zai, Zailisa. Yaani mkono una kazi mbili.
Ule ule uliokuwa unampapasa Dula.
Kukupungia bai mshagombana na kukupapasa mkiwa wote. Kwa hiyo mapenzi yalivyo hayana mwenyewe. Leo yuko kwako, kesho yuko kwangu. Acha roho mbaya. Hapo ulipo, hapo ulipo ukifukuzwa kazi unakwenda wapi?
Shukrani.